Now, nimesema empowering the altar to release your blessings. This comes in terms of quality and quantity of what you want from God. If you want God to give you good things, if you want God to give you many things, quality and quantity, what are you doing yourself? You must also stand and give quality and quantity in terms of service. Mama amesimama hapa. Then I remember the scripture which says, "For all have sinned and fallen short of the glory of God." We have sinned. We have fallen short of the glory of God. What do we deserve? And it's continuous and continuous and continuous. It's not the first time. Kwa naenda nje mahali pale wakati Elizabeth alikuwa anaongea. Then I say, God, you know what? Even me, Pamela, many times, I don't even remember. Once or so. Many times I've not gone to Nambale. Nilikuwa najikosoa hapo. Naomba ya kwamba kila mtu ajikosoe, sikosoi mtu. Now, for us as Christians, we must know that no one serves God for losses. No one serves God for losses. Hii maneno imekuja ikafika mahali ni kama ikafinya kanisa, ikafinya ya kwamba wewe unachukua sadaka zako, pesa yako, mali yako unaleta hapa. At the end of the day you sound like you are just unatupa tu. Ni kama unatupa, hauoni, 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 ni kama unatupa. Ni kama ikaleta vita, watu wakarudi nyumbani wakakaa. Ni kana kwamba wengine wanawasukuma wanaambia, sasa hiyo vitu unapeleka huko imesaidia nini? Hapa tunang'ang'ana, wewe wamama tunapitia uzito. Ni kana kwamba kuna mfurutano, tunaleta na kule nyumbani tunawekwa question marks, hata majirani. But I want you to trust God, ujue kwamba you are not working for losses here. Hauleti kupoteza, hauleti kupoteza. Just persist and believe. Persist and believe. Ninapoangalia baba wetu wa imani Abraham, ambaye nimekuwa nikifundisha watoto, Abraham only needed to do one thing, just one thing, one thing that made Abraham who he was. Abraham, the voice of the Lord said, get out of your country, out of your kinsmen, leave Ur. No, he has already left Ur, he's in Haran. Leave Haran, get out of Haran and go, and go to the land I'm going to show you. Abraham alihitaji tu kufanya kitu kimoja, ni kuchukua hatua ya kuondoka. Na aondoke na familia yenye alikuwa nayo na aende Haran. That is all Abraham had to do. Katika hiyo sauti ya Bwana, katika hiyo sauti ya Bwana, Mungu mwenyewe vile alimwambia Abraham, now move out of the land of your ancestors, of your people, and go. Abraham hakuuliza Mungu, na nikienda utanipea nini? Abraham did not bargain. There's no bargaining here. I'll tell you why there's no bargaining. Sasa hapa niko na shamba, sasa hapa niko na hii, hasa sasa niende nisiende? Wewe unang'ang'ana, unaulizana katika moyo wako, uende usiende, na Mungu amesema ondoka. Mungu mwenyewe anasema Abraham hakukuwa katika hiyo hali, hiyo ni yetu hapa. Ndio tunasema niende nifanye ama nisiende, niende Nambale ama nisiende, niende maombi ama nisiende, oh niende ama nisiende, hiyo ni yangu na wewe. Lakini Abraham Mungu alimwambia tu ondoka. Halo? Na sasa kwa sababu Mungu anajua akikwambia ondoka, anajua there's something he has to do next. There's something he has to do next. Mungu mwenyewe baada ya kuambia Abraham ondoka, mwenyewe saa hiyo hiyo anamwambia Abraham, hivi ndivyo nitakavyokufanyia. Carl, Alvi and Godi, kuja hapa. Carl, Alvi and Godi, come here. Abraham hakuuliza Mungu nikienda itakuwaje? Itakuwaje? Alimwambia tu ondoka. Na Mungu mwenyewe anaanza kusema yenye ataka ifuate ili Abraham ajue, huyu mwenye anaongea ana jambo. Do you remember that God made promises to Abraham there and there bila Abraham kumwambia utanipa nini na itakuwaje na nitakuwaje nimewacha shamba? You three boys, do you know that God made promises to Abraham? Can we go?
God promised Abraham that he will have a son at his old age. God promised Abraham that he will curse those who curse him and bless those who bless him.
God promised Abraham that he will have a great nation.
God promised Abraham that he will have a great nation.
Yes, go ahead.
God promised Abraham that he will have many descendants
Sure.
He promised to enslave his descendants for 400 years.
Amen. God promised Abraham that he'll make his name great and pro and what?
and famous.
And famous. Sasa hizi ahadi zinakuja tu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Abraham hajamuuliza itakuwaje, utanipa nini? Mungu mwenyewe anamwambia Abraham, ondoka. Na ukishaondoka Abraham, I will make your name great. You will be a father of nations. Through you, men will be blessed. Your name will be famous. I will protect you. God is telling Abraham, go and see the land that I'm going to give you and your descendants. Mungu mwenyewe tu. Hivyo ni vitu Mungu ameweka. Anajua ukitii na kuondoka, ukitii na kufanya vile anataka, God has something for you. That's why I said there are no losses. Thank you, thank you. There are no losses. Mungu hawezi kukuacha kwani wewe utaenda tu na Mungu asipokutia moyo. Hizo ahadi zote ni za Mungu kukutia moyo, za Mungu kufanya nini? Kukutia moyo. Na ziko ahadi, ziko. Bwana anataka kutubariki, lakini sisi mioyo zetu zimekuwa migumu. Wakati Abraham anaondoka Haran akienda Ur, Bwana tayari alikuwa amembariki na vitu na tayari anaenda kumwongezea. Halo? Halo? Nyinyi msipofanyia Mungu kazi, mkae mkijua kwamba tutazidi kung'ang'ana. Mali ya Abraham. God will give you so many things that you do not have to ask for. Hautaomba. Sijasoma mahali Abraham akisema Mungu nibariki na ng'ombe, hata mimi nataka mbuzi, nipe kondoo, nataka hiyo vitu. Mungu alikuwa anampea tu kwa sababu ya kutii sauti. Now, if that be the case, you must know that you are an altar. Wewe binafsi ni madhabahu kama Enoch. Na madhabahu yako, it must be in agreement with God as an altar. You cannot work together if you are not in agreement. And that's why unakuta ya kwamba we pray amiss, kwa sababu we are not in agreement. Matendo yako, imani yako, it's far short of what God wants of you. Imani yako ndio itakusukuma utende. I think I've said the right thing. Imani yenye uko nayo ndio itakusukuma kutenda mapenzi ya Bwana. Huwezi kuwa unatuambia huko imani yako iko juu sana sana sana, iko sawa, na you don't come for prayers a whole 30 days. Siku zote 30, 30 zimepita, lakini imani yako iko sawa. Hebu jiulize tu mwenyewe. Wamama, the whole week, kama imani yako iko sawa, hata siku moja mbili, wangekuwa wanasema walikuja 10, wamepatikana 9, leo wamepatikana 15. Si mama could have felt good. Si ungefurahi? Angefurahi ya kwamba leo ingalao hawajakuja wengi, lakini wamepatikana 10.
Leo ingalau hawajakuwa wengi, lakini naona kanamba kamefika 14. Mnanipata? Ingesaidia kutuondolea aibu, ingesaidia kuchangia baraka zetu katika ile madhabahu. Hiyo niwache hapo. Abraham did not ask God for earthly wealth. Abraham had to remain focused. Now, God knows that obedience is accompanied by blessings. Anajua. Obedience is accompanied by blessings. And that's why he blessed Abraham. Abraham had to leave Haran and go. Going and seeing. Aende, aone shamba ambalo Mungu alikuwa amemwahidi. You go and see. He went and saw. Oh, Mungu akamwambia ndio hili. Akamwangalia, akamwambia angalia kaskazini, all directions, kusini, mashariki, magharibi. Abraham angalia. Na akamwambia this is the land that I'm giving. Angebaki Haran, shamba lingekuwa wapi? Angekuwa na ridhi yenye haoni. Angekuwa na ridhi yenye hajaonyeshwa. Wazee, wacha niwache mchungaji yako na kijana mmoja. Wazee wenye wako na vijana tatu wanne. Lucas yako hapa. Baba akitaka kugawa shamba ni lazima atasema kujeni niwaonyeshe. We fulani utatoka hapa utafika hapa. We utatoka hapa utafika hapa. You are there, you go there to see and to receive. Our blessings on this altar, you come by faith. You serve God. You listen to his voice. You do what he says and you receive. Watu wametoka hapa wanasema wamekuwa hapa muda mrefu, hata wametoa dhabihu lakini hawajajua, hawajaona chochote. Na ukitoka hapa hujaona chochote, Mungu mwenye umebeba hapa asipokubariki hapa, unampeleka kwa kanisa lingine, hapa umeona hawezi kukubariki, penye unaenda ndiye atakubariki. Na wewe umesema hapa hakuna, na yeye ako. Penye unampeleka huko ndio sasa utamfanyia nini akubariki? Kama umeshindwa kufanya hapa. Penye unaenda huko ndio sasa Mungu atasema unajua sasa vile umetoka Grace Harvesters na wewe ni yule yule mwenye hauendi ushirika, wewe ni yule yule mwenye hautoi hii na hii, ni wewe ni yule yule mwenye haufanyi kazi ya Mungu vile mnataka. Amenyamaza tu, amekuangalia. Sema si umenibeba tuende. Tunaenda kanisa gani? Na tunaenda tu, na mnaenda tu na huyu Mungu. Wapendwa, utafika huko vile alinyamaza hapa akakosa kukutendea. Wow, I don't see it happen. Penye unaenda huko sioni likitendeka, ni kwa sababu ako hapa, wewe unaona hatendi. Makosa sio ya Mungu, makosa ni yangu na wewe. Kuinua imani na kutenda mapenzi ya Mungu. Hapa Bwana ako na nangoja watu wakubariki. Baraka ni nyingi, but we cannot receive. We cannot receive because of our disobedience. Abraham had to go all the way to Canaan to see the land and to receive the land and to possess the land, to settle and to own the land for his descendants. Akae pale na shamba sasa, he is in his own ownership, and he's owning the land for himself and his descendants. Now, Abraham had to do exactly what God says. Exactly what God told him each time. He had to do. I'm talking about doing, through obedience, doing. I'm running through the book of Genesis chapter 12. That's where you'll find Abraham. And it goes on 12, 13, 14, ikiendelea. Now, Abraham had to do exactly what God told him for him to receive the blessings. And his doing empowered his relationship with God. Do you want to empower your relationship with God? You do what he says. Obey what he says. Hello? Do you want to be close to your Father, our Heavenly Father?
Ndani mwako amekwambia fanya nini? Hiyo fanya. Elizabeth amesema fanya. Hicho tu chenye ndani mwako, hata kama ni kidogo for that time, unahisi ifanyike ni kwa sababu ya Mungu, fanya. They may sound like small things, but they are adding up to your blessings. Siku moja tumekuwa wapi? Tumekuwa katika mkutano hapa kiurahisi rahisi tu, na wengine wetu ukikaa njaa sana hautaambia watu you are feeling hungry. Usiende tu mbele za watu kusema unajua kwa mkutano unasema ongera, unajua njaa inaniuma. Wewe pia unavumilia tu, unajikaza tu. Eh? Hello? Hata kama saa zinaenda, nashikilia. And then somebody just stands up. Anaenda anabeba soda anatuletea. Hatukumuomba. Sijui Mungu alimwambia hebu fanya kitu. He just stood up. Na nikashtukia niko na soda ya Sprite yenye mimi napenda. Yaani kalamba hiyo nikasema God, this one you have just done it. Sasa mimi hata sikuona mwenye alileta, I just said God, you knew what I'm going through. Na wewe mwenyewe umetenda. Why can such a person be blessed? Kwa nini? Nilikuwa nafinyika. Hello? It's about doing the word of God. It's about doing something that will release blessings in your life. Abraham in Canaan raised altars time to time, time to time. Anainua madhabahu. Na madhabahu hauinui bure. Alikuwa na alikuwa na slaves. Leta, leta, leta hiyo ng'ombe haraka haraka, na inawekwa kwa madhabahu. And this empowered and strengthened his relationship with God. It's personal matter. Indeed, personal matter. It is between me and God. Wapendwa, come next year, it is personal matter. We have talked about it over and over again. Easy discussion, easy mkutano. Consultation here is not with fellow human beings. Consultation is with God. What can I do, my Father, that you may bless me? Nifanye nini hata na mimi pia nibarikiwe? Wapendwa, nifanye nini na mimi pia nifanye nini nibarikiwe? Simwache niseme tu chenye nataka kusema. Tutakana tutoe nadhiri, tutoe pesa kwa ajili ya leo. Nimeangalia huku, nikaangalia huku, nikaangalia huku, sioni pesa. Nikafikiria nikuje siku ya leo ama nisikuje, nikasema siwezi kosa kwenda Jumapili kanisani, shetani out of my way. But I don't have the money to bring. Na kuna brother hapa huwa anaitwa Brother Augustine, ukimsimamisha hapa akikuita jina naona chochote na amesema huyu naye ameleta hakuna. Okay. It's good, it's good, it's good. Na ukiogopa hiyo, wapendwa, ukiogopa hiyo, you will not serve God, okay? Coming to church is a must. Hii vitu vingine Bwana atatushindia. Sasa nikafikiria, nikasema hapa God gave me brain, God gave me what? Brain. Nikasema Bwana, chenye ninafanya nataka kupigia mtu simu na nimwambie ABCD, mguza anitumieko kitu. Hiyo ni hesabu nilipiga. Na nikapiga, nikamaanisha, nikamuongelesha, nikamwambia yenye nilimwambia. Na tukawachana hivyo 1 2 3 4 days. I said, God, you know I still don't have the money, eh? Sina. Then mwenyewe akanipigia simu akasema, Lama, nilikuwa nakutafuta kwa simu na sikukupata. Kuna kitu umepata hapo? Nikasema hata kasimu kenyewe kamekuwa kakisumbua Mulamwah, hata sijacheki. Na akaniambia hebu check. Na nikacheki. Na sikwambii. All I did was to check. She told me to do what? To check. Why? Because ilikuwa inaniuma. Ilikuwa inaniuma ndani mwangu. Wamesema tulete na mimi sina. Na Mungu alinipa akili, kwani nikose kupiga hesabu? Wewe ukose kupiga hesabu? Kama hujui hesabu, I want to advise you make reference to this board.
Watu wenye wanakaanga darasani wakichapa hesabu kila wakati. He's right there. He's called Brother Titus. This is a physician. Hesabu, I'm talking about hesabu, literally hesabu. Application ya hesabu maishani. Hata Mungu anataka tufanye hivyo, si ndivyo? Si ndivyo? Hauna. Na una rafiki na unamjua. Nyinyi mna marafiki aina gani? Okay. Hauna rafiki na anaweza kukuokolea hali mbele za Bwana, mbarikiwe wote. Wewe unatumiwa tu na unabeki, usitoe hata ndururu. Okay? Usitoe hata sumuni. Hata kama una shida zako hizo huko zako. Lakini wewe ulitaka kujiondolea aibu na Mungu amekubali. Tena unataka kupiga budget hapo. Atabarikiwa, hautabarikiwa. Amen. Amen. So by raising altars time to time, Abraham became closer. He came closer and closer to God. And by those altars, he moved God's heart more and more. You want to move God's heart? Nataka kutingiza moyo wa Bwana. You want to move God's heart? It's between you and God. By raising altars time to time and time again. The Bible says, dhabihu zinaenda juu, and then what comes down? The blessings. Bwana mwenyewe anajua how much, but you are out to move his heart. Tingiza moyo wa Bwana. Eh? Okay, let me say something else. Nilikuwa nyumbani na mjukuu wangu alikuwa anasumbua, sikutaka kumpiga. Na mfanyakazi wangu akasema, mama huyu naye Mungu aliumba akisinzia. Akasema, mama huyu mtoto Mungu aliumba akisinzia. It took me time to balance. Nikafikiria, nikamwambia Biblia inasema Mungu halali wala kusinzia. I had to cancel what this boy told me because I said, ukweli kama Mungu alikuwa anasinzia, mimi nitafanyaje? Huyu mtoto nitalea aje? Because God was not just alert, he was not alert to do the right thing. Alikuwa kidogo hivi, na anaweka kidogo, kidogo hivi. Mimi nitafanyaje if true God was like dozing? Then I said no. The Bible said he neither dozes nor sleeps. So aliumbwa kikamilifu. And God also says there's nothing he cannot do. Anaweza kumrekebisha na awe mtoto mzuri na atakuwa mtoto mzuri. Na ibaki hivyo. Now, when we disobey God or resist God, God gets angry. Mungu hukasirika. Vile wewe huwa unakasirika, unajua yeye huwa anakasirika. Ukisumbua na kusumbua. Anasema tuende huku tufanye hivi, fanye hivi. Na wewe you are just stubborn. You are stubborn. Now, I want us to read Exodus 14, 14, 14, 14, and then 24. Those two verses. Exodus 14, 14. Hapo ndio nataka sasa ukazie hata zaidi. Tunaposumbua Bwana, we are stubborn. In church, when you are stubborn in church, you are stubborn before God. If you are not doing the right thing, you are stubborn. I am stubborn. Exodus 14, 14, and then verse 14 and verse 24. Na si mtu asome ama mwenyewe nisome. Exodus 14, 14, oh my. Exodus chapter 14, verse 14 and then 24. 14. Okay. I think it's Exodus chapter, no, chapter 4 and verse 14. I'm sorry. Chapter 4 and verse 14. Exodus chapter 4 and verse 14. What does it say? At this, the Lord became angry with Moses and said, what about your brother Aaron, the Levite? I know that he can speak well. Unajua Moses anakasirisha Mungu sio kwa makosa yake, hawezi ongea vizuri. Na Mungu anajua vizuri Moses hawezi ongea vizuri. Namwambia siwezi, Mungu anamwambia we, Na Moses. Mungu hukasirika. Let's learn to listen to God. Hapo penye kuna udhaifu Bwana anaweza rekebisha tu. Then we do the right thing. Hapa Mungu anamwambia Moses, hata your brother Aaron unaweza kuongea vizuri kwa niaba yako. Mungu hukasirika. Verse 28 inasema nini of the same? Verse 28 inasema chapter 4, no, verse 24 inasema at a camping place on the way to Egypt, the Lord met Moses and tried to kill him. At a camping site on the way to Egypt, the Lord met Moses and tried to kill him. Anataka kumuua kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anasumbua. Hasikii, hasikizi. Mungu anasema hili, yeye anasema vyake. Mungu anasema tufanye hivi na tufanya vyetu. Mungu hukasirika. Tusimchukulie tu kwa sababu hatumuone, sema it's all right, it's all right. Tufanye tukose kufanya, tutaenda tu. Mungu huwa anakasirika. And he almost killed Moses on the way to Egypt from Midian. Now, let me check this. Chapter 14, chapter 33. Let us look at chapter 33, verse 3 and 5 of Genesis. Chapter 33. Mungu huwa anakasirika wapendwa, tusikae tu tukafikiria ni kuzuri. Na akikasirika baraka gani atawachilia kwako? Zitatoka wapi? Atoe wapi? Ziko. Anakupasa, anatupea kwa sababu gani na amekasirika? Chapter 33 verse 3 and 5 inasema hivi. You are going to a rich and fertile land, but I will not go with you myself, because you are stubborn people, and I will destroy you on the way. And I might destroy you on the way. Anasema, you are stubborn, amekasirika. Munaenda ndio, lakini siendi na nyinyi. Wapendwa, Mungu asipoenda na wewe, Mungu asipokuwa na wewe hapo, baraka usifikirie zinakuja bure. Atakaa tu na kukuangalia. Hata kununua mrere itakushinda. Mrere tu, mnajua mrere? Mrere tu peke yake kwa sufuria, it will be too expensive for you to afford. Masebebe will be too expensive for you to afford. Utakuja Kemodo na pound, wamama watakuuzia sukuma wiki kidogo hivi, na wewe una mlolongo ya watoto. It will be too expensive kwa sababu watoto hawatashiba. Watakaa wakikulilia hatujashiba. What are we saying? What we are saying is Mungu akikasirika, when we are stubborn, anasema I will not go with you. I will not be with you. No, mimi na nyinyi hapana. Kanisa hili tusikie Bwana asifike, tusimfikishe hapo. Aseme Grace Harvesters hapana. Aliambia Waisraeli, I'm not going with you. You are stubborn. Naweza kuwamalizia njiani. Now, let us look at Numbers 10, 1 to 2. God gets angry. Mungu hukasirika. Wapendwa, kaa chini, kaa chini, fikiria. We are supposed to be with God that we can please, and when he is pleased with us, he blesses us. Numbers 10. Numbers 10, 1 and 2, he says what? The Lord said to Moses, no, that one I misquoted. I'll leave it. I'll go to Samuel, 2 Samuel 6. I'll go to 2 Samuel 6, verse 6 to 7. I'll go to 2 Samuel chapter 6, verse 6 to 7. Mungu anakasirika wapendwa. Tusifanye tu matope hapa, madoido. Malongalonge. Tusifanye hivyo. Mungu anakasirika na kanisa linaweza kusimama, kazi ikasimama, kwa sababu sisi wenyewe hatujajua Mungu, the God we are dealing with. He's very good, but he can be very bad.
Chapter 6 of 2 Samuel. And this is verse 6 and 7 inasema nini? As they came to the threshing place of Nacon, the oxen stumbled, and Uzzah reached out and took hold of the covenant box. At once the Lord became angry with Uzzah and killed him. Mungu akisema kwa neno lake, don't touch the covenant box, he has said it. Amemaliza. Aliwaambia hilo haliguzwi. Lakini Uza hakupanga kushika, kuguza. Aliona tu, eh? Ng'ombe zimeingia kwa shimo, kukuru kukuru na he. Na akasema, anafikiria anaokoa. Alifikiria anaokoa. Shwa, dead. Hivyo tu. Kufa. Moto tu. Mungu ashasema moto ilishuka tu shwa na kupita na Uza. Akishasema huwa anakasirika. Akisema usiguze, wewe umeguza kwa nini? Ungeacha vianguke huko. Punguriu. God could have given guidance on how to put it back. Lakini wewe, hey, ati ndio hii inaanguka. Wewe umeisha. Uza akafa hivyo hivyo. Niko nasema wapendwa, tukae tukijua God gets angry. Now, you know Jonah alikasirisha Mungu ndani ya samaki. Unajua Waisraeli in the desert on their way from Canaan, I mean from Egypt, wanafika jangwani, they broke the covenant with God. You shall not worship other gods. And that is in Exodus 32, 3 to 10, 26 and 28. Do not worship other gods. Na kwa sababu ya hiyo, hao wapendwa wakajitengenezea ndama. Wapendwa, ndama. Ndama tu, ndama ya mabati. Mtu tu mwenye ako na akili timamu. Ndama hata kama ilikuwa ya mbao lakini ilikuwa ya mabati. Washaona Mungu akiwatendea kule Misri kwa miujiza, Mungu mwenye hawaoni na macho, wameshaona. Na wamefika jangwani ati kwa sababu Moses amepanda mlima, na wapendwa wanangoja hawamuoni 40 days, wanatengeneza ndama. Okay. Hapa Millicent akisema tucheze, mara nyingi anachezanga peke yake with praise and worship. Lakini hao wapendwa, kwa sababu wametengeneza ndama na wamesema, Israel, this is your God who brought you out of Egypt. Wanasema ndama, this is your God who brought you out of Egypt. Na Mungu anasikia na wanawachilia dance. Hiyo dance. Sasa nikisema tuachilie dance kama ile nyinyi hamwezi. Waliona ndama na wakakata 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 wakakata. Wamama wakaachilia vigelegele, talalalalalalalala. Wanachezea ndama. Mungu akasema, he, Moses watu wako amekasirika. That day 3,000 people died. Akikasirika 3. Na Mungu aliwaua sio kwa moto, sio kwa viboko. The Levites had to kill them. The Levites killed them. Moses said, ukiwa upande wa Mungu kuja huko. And the Levites came. Watu wengine hapa wamezubaa na wamekuwa wakichezea ndama. Halo, halo. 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 Walikuwa wanachezea ndama. Moses akasema, kujeni huku kama uko upande wa Mungu. The Levites came. Hao wamebaki wamezubaa. Moses akawaambia, chukueni panga. Take your swords. Kill your brother, kill your neighbor, kill your relatives. Na wakaingia ndani wakauaua tu. Akikasirika si mzuri. God is not good akikasirika. Hapa tusiichukuli. Huyu alisema mazoea. Ako wapi? Ametoka nje. Eliza alisema tusimzoee Mungu. Akikasirika si mzuri. Let's come before God knowing very well mwenye tunaenda kwake anataka tufanye vile anataka.